Haleluya, mtu wa Mungu. Posti yangu ya leo haitakuwa ina muda mrefu, ila nataka niongee kwa uchache. Najiuliza maswali haya kichwani mwangu na nadhani wewe utanisaidia kujibu. Hebu wewe jibu sawa na unavyoona, mtazamo wako, picha yako, unavyoona wewe ikoje, ina usahihi gani? Najiuliza maswali hivi, wachungaji, mitume, manabii na walokole tu aina mbalimbali ambao wanakuwa katika maisha yao ya kinachoitwa ndoa, wanalazimika wakilinde kwa maneno kama nikupe mahaba, we ni my sweetie, mrembo wangu na maneno mengine kama hayo. Najiuliza maswali hivi, hawa jamaa wameshawahi kuokoka? Yaani kuokoka, wanaelewa kuokoka ni nini? Wanaelewa fahari, uzuri, maana, ladha ya kuokoka, wanaifahamu? Niliwahi kuwepo mahali fulani niliwahi kuwepo, kamsikia mchungaji mmoja anasema, mke wako mpeleke saluni bwana, ajilembe, apendeze. Nikajiuliza, hivi huyu mtu anaelewa maana ya kupendeza? Kwa sababu kupendeza sio kule labda kupaka sijui lipstiki, wanja, kusuka wigi, sio kupendeza. Kupendeza ni wewe kuwa wa asili vile vile na kunawiri. Kunawiri, nasoma maandiko, Sara alikuwa mzuri wa sura. Tunasoma maandiko akina Danieli walikula vyakula vya kawaida, lakini walikuwa mara 10 bora zaidi ya waliokula chakula cha mfalme. Walikula chakula cha kawaida, lakini walikuwa bora zaidi, nyuso zao zilinawiri. Ndio Mungu yule. Mungu hapatikani katika vitu ambavyo dunia inaamini kwamba katika hivi kuna urembo, katika hivi kuna kupendeza. Mungu anapatikana katika vitu dhaifu, anapatikana katika vitu ambavyo sio wanadamu. Yaani wanadamu wao watakachokuja kuona ni matokeo, ule uwepo wa Mungu utakaomfunika huyu mtu, ile nguvu ya Mungu itakayomfunika huyu mtu, ndicho kitu wanadamu watakachokuja kuona mbele. Kwa sababu mi naamini maidia, kuna maneno mengine ni ya kikahaba tu, na wako watu niliwasikia mahali fulani, wengine ni wachungaji kabisa, wanakwambia utaondokaje nyumbani kwako kwenda kumtumikia Mungu labda wiki moja au mwezi mmoja, umemwacha mke wako. Najiuliza, nasema hivi, mwanadamu aliumbwaga yeye kuzini tu? Aliumbwaga yeye kufanya upumbavu tu wa kuunganisha vikojoleo? Mwanadamu ndo aliumbwaga kwa hivyo. Mwanadamu yeye hanaga wazo la ziada. Mwanadamu yeye aliumbwaga afikirie tu jinsi atakavyowaza staili za kuzini. Ndo aliumbwaga hivyo tu. Hanaga wazo la ziada, hanaga kitu cha ziada kinachomsumbua. Najua yako maeneo niliwahi kuongea na nitarudia tena kuongea kwamba yako maeneo Paulo aliwahi kushauri watu kwamba wasioe kwa sababu ya upumbavu na ujinga kama huo. Na wako watu wengine kwenye haya makanisa yanayoitwa ya kirokole ya Kipentekoste, wao wanachokijua tu ni kwamba nikioa nitazini kweli, yani si my dear, huo kuna focus, kuna kusudi, kuna lengo la maana kuliko hilo. Tunayo shughuli kubwa ya ufalme wa Mungu kuliko hiyo. Tunao lengo, tunao kusudi, tunayo focus. Haujawekwa duniani uishie kuoa au kuolewa au kuwa na vigari na mali. Wewe umewekwa duniani kwa kusudi maalum, unalo kusudi la kuishi duniani. Sio ujinga wa kumpetipeti eti nikupe mahaba. Sema hivyo wapagani kama hawa. Mimi kiukweli mchungaji kama wewe ukija kwangu mimi nakuongoza sala ya toba kabisa. Yaani kabisa, kama tu kuna maneno wewe unayatumiaga kwa mke wako, nikupe mahaba. Haujaokoka wewe, yani haujaokoka, lipagani kabisa la pa mwisho. Haujawahi kuokoka. Haujawahi kuokoka kabisa. Haujawahi hata kidogo. Haujawahi hata kidogo. Hebu ngoja nikusomee kwamba hayo maneno anatumiaga malaya, wapagani, malaya. Sikia katika Mithali.
Katika Mithali 7, taanza tu mstari wa kwanza, lakini nataka nikuonyeshe vimaneno maneno vya kikabakaba wanavitumiaga malaya. Unajiita mchungaji mzima, unasimama kwenye madhabahu takatifu, alafu kuna mahali unakuwepo eti na mke wako unamwambia njoo nikupe mahaba. What is mahaba? Pumbavu. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Zishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndio umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha ya nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani mwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Ndio maana wengi nyiwe wafuatilieni hata wake zenu, wanavaa kikabakaba tu, viatu walivyovaa ni michuchumio fulani vya kuonyesha kama wewe unafikiri nani anakuangalia kikahaba hivyo? Acha ujinga. Vaa kiatu, vaa nguo ambayo itakufanya ukiwa mbele za Bwana utaweza kububujika kuomba, utaweza kuinua mikono vizuri. So ukiinua mikono makwapa yanaonekana, ndio umependeza. Umependeza nani anakuona umependeza wewe? Nani anakuona umependeza wewe? Wako watu na upumbavu wao na ujinga wao uliojaa kwenye akili walikudanganya umependeza. Wenye akili timamu wanakuona mwehu tu. Sasa kuna vitu havina hata maana. Imagine kama hii Dar es Salaam na hili joto, Waislamu wanavaa hijabu zao vizuri, wanavaa hijabu, wanavaa baibui vizuri, wengine hadi zile za kuonekana macho tu zinabaki, na zile ni nyeusi, na joto Dar es Salaam lipo. Wewe mlokole na wewe una ujinga wako, unavaa kashati kameishia humu mwanamke, ukiabudu ukiinua hivi kwapa lako linaonekana uchafu tu, pumbavu. Alafu kwapa lenyewe huenda uogi jeusi, unatuonyesha kwapa lako la nini si? Alafu wewe unajiona kama ni moja kati ya mtu mwenye akili, wapumbavu wenzako anakupongeza umependeza. Umependeza wapi? Umeonekana wahovyo. Wanaojisitiri ndo watu wanaoheshimika duniani. Kama uamini, pita wewe apite na Muislamu aliyejisitiri vizuri. Pita wewe ambaye bega lako liko nje, apite na Muislamu aliyejisitiri vizuri. Tuone nani atapigiwa mluzi. Ni wewe mwehu ambaye umeanika viungo vyako nje uonekane huko sokoni. Mimi ni mama mchungaji. Mama mchungaji wa wapi? Kahaba tu wewe. Ndio maana tamaa ziishi. Unajua, si niwaambiaje, yani tamaa ni wewe mwenyewe unayeichochea, amini au siamini, ila ni wewe unayeichochea. Ndio maana mazingira kama hayo unakuta mchungaji naye kazini na mwanakwaya ni mnaichochea kwa sababu maombi hamtaki. Maombi mazingira kama mkiweka tu lazima mtafukuza kipande kikubwa cha watu, sababu hapo mmelea na kutunza makaba wengi sana, mtafukuza kipande kikubwa sana cha watu. Sikia nikwambie, maana katika dirisha nyumba yangu nalichungulia katika shamba, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia endayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, ana kelele nyingi, njoo nikupe mahaba. Yaani hii kauli mimi idea nikwambie, kama wewe unaitumiaga unajiita umeokoka. Kuna vimaneno yani kama unavitumia sio tu hivyo vya njoo nikupe mahaba. By the way, hata kama mtu umemuoa ni mke wako unamuita mrembo, mrembo wangu. What is mrembo? Unajua mimi sijawahi kuona watu kwenye Biblia wanatumia maneno kama hayo. Biblia ndo instruction. Hii Biblia ninayosoma ndo kila kitu, ndo msingi, ndo mgodi. Watu walioishi humu ndo moja kati ya watu waliofanikiwa zaidi duniani. Wewe umemsoma wapi aliyefanikiwa zaidi duniani alikuwa anamuita mke wake mrembo wangu? Umesoma wapi wewe? Mbona unaiga vya wadunia, unaiga vitu vya kipumbavu? Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, maneno unayoongea hayajengi chochote. By the way, hayo maneno unajaribu tu kuonyesha kama vile Fuatilia wote wanaoitana my sweet, sijui mpenzi wangu, sijui mlembo wangu, twende saruni, sijui twende wapi, ngoja nikutoe outing, twende beach. Fuatilia vizuri maisha yao, utagundua mle ndani kuna vichomi vingi vinakuwa vinaendelea. Zile zinakuwa ni kauli za kuongea mbele za watu ili waonekane kama kuna vya maana vinavyoendelea. Lakini watu wenye upendo kweli, upendo kweli, upendo kweli ni wale ambao mioyo yao wameikabidhisha kwa Bwana, wameikabidhisha kwa Bwana, wameamini Bwana asipolinda mji, alindaye afanya kazi bure. Wameamini ya kwamba ni Bwana pekee anaweza akajaa ndani, ndio tukawa waaminifu. Tusitamani kuwa na mume mwingine, kuwa na mke mwingine nje, kwa kuwa Bwana amejaa ndani na ametengeneza kuridhika na huyu huyu mmoja. Ndio hao, vinginevyo wenyewe wengine mmejaa tamaa, na sio tu mmejaa tamaa, wengine mnazini kabisa. Na mnaitwa mmeokoka, mnaitwa wachungaji, mnaitwa mitume, manabii. Sasa my dear, achana na umalaya huo, chagua kuokoka wewe. Chagua kuokoka. Haya bwana. Wakati wa jioni, usiku wa manane, natazama mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii. Nami nimekuona, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Manukato kiujumla sio dhambi, yaani manukato kutumia manemane sio dhambi. Yesu mwenyewe alishawahi kupakwa manukato, lakini kipande kikubwa cha haya manukato yani ni vichochezi. Wewe amini tu hivyo. Kweli iko level ya kuokoka, lakini dunia hii waliokoka kwa level hiyo ni wachache sana. Kipande kikubwa cha wanaotumia manukato, moja kwanza ni wachafu kuoga, hawaogi. Kwa hiyo ili azuie asinuke, lazima atumie manukato ili watu wamuone kama ni msafi. Pili, wengi wanaotumia manukato huwa wanataka yamvutie mtu mwingine kizinaa zinaa. Wengi, yani wengi, kipande kikubwa, kwa sababu mimi huwa situmii na sijawahi kupungukiwa chochote, kwa sababu siyatumia, sijawahi kupungukiwa chochote na sijawahi ona kwamba nimepungukiwa. Haya, tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Pumbavu. Asikia, asema, basi akamshika akambusu. Yaani mko milokole, wajinga wajinga. Nyie mnachojua ni kwamba zile wanazofundisha labda kwenye mitandaoni, namna ambavyo sijui utamridhisha mpenzi wako, ni ujinga tu, hamna chochote. Bwana asipoulinda mji alindaye afanya kazi bure. Ndio nakwambia ukweli. Wewe kaa nyumbani kwako kila siku, sema mimi nataka niwe na nalala na mke wangu kila siku, hii nilinde ndoa. My dear, ni ujinga tu, hamna chochote. Watu walioko kabisa serious na Mungu, unamkuta mtu analala kanisani karibu siku zote, ana fight usiku na mchana kwa ajili ya neno la Mungu. Hiyo ndio maana Paulo alishauri mijitu mingine isioe, kwa sababu ujinga itakayokuwa inafanya ni kupetipeti tu mke kila siku. Kila siku inafikiria tu kulala na mke. Hafikirii lini alale nyumbani mwa Bwana, hafikirii lini akeshe kwa ajili ya kusudi la Mungu, hafikirii lini afanye mambo, akili yake ifocus kwenye kusudi la Mungu. Imeandikwa azinie na mwanamke hana akili kabisa. My dear, mimi nakwambia sio tu azinie, hata mwenye tamaa ya zinaa hana akili. Hata ukiwa unawaza staili za kulala na mke wako na utakachokuwa unafanya naye ukiwa kitandani, huna akili, kwa sababu akili yako itashindwa kufocus kwenye mambo ya muhimu, itakuwa ina focus kwenye hilo tu, ili kana kwamba umfurahishe na ulinde kinachoitwa ndoa. Hamna, hailindwi kwa hayo, inalindwa kwa vitu unavyofanya. Mwanamke akiwa serious kuna mambo ya maana anafanya, mwanaume yuko serious kuna mambo ya maana anafanya. Kwa hiyo vyote vile hao watu watafaana na wako na Bwana wanaye ndani yao, wanatembea na Mungu kwa hekima. My dear, mimi nakwambia Mi nafahamu ya kwamba siamini kuwa kunakoitwa kuoa au kuolewa ni kubembelezana kipumbavu, ni kuona yani kubembelezana kipumbavu ambako hakuna maana, hakuna kazi. Siamini mimi. Mi siamini. Siamini, siamini, siamini. Iwe maneno haya yatapelekea ugumu, hata watu walioko kanisa ninalosali wakagoma kuolewa na mimi kwamba huyu jamani mkatili. Amina, haina shida. Ila mimi ndo niko hivyo. Kubembeleza siwezi. Yaani siwezi. Ninachojua niko ninaishi kwa ajili ya kusudi la Bwana. Pasipo Bwana ningekuwa nimeshakufa, ningekuwa maiti. Sasa wewe kwa mfano, imagine tu kwamba pasipo Mungu ningekuwa nimeshakufa. Maana yake mimi ninavyoweka hata mpango wa kukuoa wewe, wewe ni kama unaolewa na maiti, unaolewa na mtu ambaye haishi kwa kusudi lake. Alafu wewe unataka yeye akubembeleze au afate matakwa yako. Wewe ni nani? Maiti iliyokuwa imekufa imerudi hai kwa kusudi fulani. Maiti iliyokuwa imekufa imerudi hai kwa lengo fulani. Yaani ninavyokuambia hivi sio kwamba kweli nimewahi kufa, sijawahi kufa. Lakini maisha niliyoishi, makosa niliyotenda, dhambi nilizotenda, sikustahili kuwa hai. Kwa maana hiyo, hivi ninavyoishi najihesabu ni kama maiti ambayo sitaki kuwa na mipango na nia wala vipaumbele vyangu. Wewe unataka mimi niishi kwa ajili yako, niwe nakwambia kila siku nakupenda, nakupenda my sweet, my honey. We ni nani? We ni nani? Yaani we ni nani? We ni nani? Umenifanyia nini cha